Crazy Rocket now available on PMBet.
Anayeshuka hivi sasa ni mke wa marehemu Bi Fatma, mjane huyu wa Ndugai, akielekea ndani sasa baada ya kutoka katika viwanja vya Kongwa ambako wananchi mbalimbali walipata fursa ya kumwaga mpendwa wao, na sasa hivi sasa zikianza taratibu za kushusha mwili ili kuweza kuingiza ndani sasa, ili kuweza kuingia ndani nyumbani kwake alipokuwa akiishi hapa Kongwa, Dodoma. Eneo linaitwa Majengo Mapya Kongwa. Aha. Naona msalaba hapo umeandikwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye amezaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1963 na alifariki Agasti 6 mwaka 2025. Aha. Ni huzuni kweli kweli na inasikitisha. Aha. Askari ambao wamepangwa sasa kwa ajili ya kubeba mwili wakijipanga hapo sasa kwa ajili ya kuweza kubeba sasa mwili na kuingiza ndani nyumbani kwake hapa Majengo Mapya Kongwa. Wakitoa sasa mataji ili kuweza kubeba mwili sasa na kuingiza ndani. Wanaandaa mazingira hapo kuyaweka sawa ili waweze kuingiza sasa mwili ndani.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu,
Nikukumbushe tena kabla ya hata wakati wa maisha yake ya kisiasa hayati Ndugai aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba la Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWIRI. Aidha ni mwalimu wa kitaaluma, ni mwalimu na amepitia mafunzo mbalimbali ya kijeshi na kiutawala ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Askari hapo wakijiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kubeba sasa mwili na kuingiza ndani kama ambavyo unashuhudia hapo hivi sasa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwake Majengo Mapya Kongwa, Dodoma. Na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho Agasti 11 shambani kwake, eneo linaitwa Mandumbwa Sejeli, na huko ndiko ambako atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kabisa. Naendelea kukumbusha katika kura za maoni za mwaka 2025, licha ya kujiuzulu nafasi ya Spika, Job Ndugai aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa katika jimbo lake katika kura za maoni za CCM katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mapema Oktoba mwaka huu. Ndugai ameibuka mshindi kwa kishindo kwa kura takriban 5690, jambo liloridhisha. Bado anayo imani kubwa kutoka kwa wananchi wa Kongwa pamoja na wanachama wa chama chake, yaani Chama cha Mapinduzi CCM. Taratibu sasa bado zikiwa zinaendelea hapo, wakiingiza mwili ndani kwa ajili sasa ya taratibu nyingine kuweza kuendelea, na mwili utalala hapa leo nyumbani na kesho ratiba nyingine zitaendelea ikiwemo siku ya kesho ratiba itakuwa hapa nyumbani kuanzia saa 12 asubuhi ratiba itaanza kulingana na ratiba ambayo imetoka, na baadaye mwili utapelekwa katika kanisa la Anglican lililopo hapa Kongwa, na baada ya ibada mwili utapelekwa moja kwa moja makabulini huko Mandumbwa Sejeli, ambako sasa huko ndo tutapumzisha Kwenye nyumba yake ya milele. Mtazamaji wa PMTV, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa na sisi kuanzia tulipoanza mpaka hivi sasa ambapo tunaenda kufikia tamati kwa siku ya leo, lakini tutaendelea kupatia update ya yale yote ama taarifa zote ya vitu vyote ambavyo vitakuwa vikiendelea hapa Kongwa. Mimi naitwa Maria Kalonga, lakini kwa usaidizi mkubwa.